Ushauri wangu kwenu Watanzania wote kwa ujumla, wana Ruvuma, wana Nyasa, kila mmoja ajishughulishe na shughuli zitakazomletea uchumi. Leo nimeamua kusema haya ili baadaye kusije akatokea mtu akasema serikali hii usafirishaji umekuwa mgumu. Unataka kwenda wapi? Niambie. Unasema mgumu, unataka kwenda wapi? Ili nikuambie, pitia barabara, ruka kwa ndege, meli ipo, chagua wewe tu. Hapa sasa ni kazi tu. Anayetaka kufanya biashara fanya. Unataka kutembea tembea tu, wewe tembea. Lakini lengo ni kuwaunganisha na Watanzania wengine kwa urahisi, kuwaunganisha na taifa jirani la Malawi, lakini pia la Msumbiji kwa urahisi. Ukitaka kufanya biashara fanya, ruhusa imetolewa ya kufanya biashara. Meli ndio hiyo, pakia mzigo humo, peleka, kachukue mzigo huko, leta hapa. Kwa hiyo niliagiza Dar es Salaam nilipokuwa nakagua daraja la Tanzanite, nilipokuwa naongozwa na injinia mwanamama ananieleza jinsi wanavyolijenga ile daraja. Mwanamama binti tu ana miaka 26. Nikatoa maagizo kwamba kuanzia sasa hawa Watanzania ambao wanafanya kazi za ujenzi wa madaraja haya makubwa tuwajue na tutunze takwimu zao. Hawa Watanzania wanaofanya kazi ya ujenzi wa meli tuwajue na tujue, tuwe na takwimu zao, ili na hawa waendelezwe zaidi na wizara husika, na miradi mingine wapewe hawa waijenge. Leo wala wafanyakazi 540 waliojenga barabara kutoka kule mpaka huku, wenyewe walikuwa wanasimamia tu, lakini tulikuwa tunajenga sisi. Tutashindwaje kujenga kutoka hapa mpaka Chiwindi? Tutashindwa kujenga kwenda Chiwindi sisi? Kama ni kusimamiwa tu, kwani sisi tunashindwa kujisimamia? Tukipata vifaa tunajenga wenyewe. Kwa hiyo kwanza tuwe na takwimu za wataalamu wa ndani na zile sekta zao: barabara, ujenzi wa bandari, ujenzi wa meli, ukarabati wa kila kitu tuwajue, ili hawa waendelee. Baadaye tuwashawishi waanzishe kampuni zao kama alivyoanzisha Songoro, leo anajenga meli, na hao wengine nao waanzishe kampuni za ujenzi wa barabara. Tutawapa barabara za humu ndani wajenge kwa kiwango cha lami. Tunaweza Watanzania. Jana nimefanya kazi ya kukagua barabara ya lami kutoka Mbinga mpaka hapa, nimeteleza tu. Narudia tena, jana nimeteleza tu. Nimewaambia hapa, nimekuja Mbamba Bay, hii ni kwa mara ya tatu au ya nne toka nikiwa naibu waziri. Nishakuja huku mara mbili wakati tunaiunda halmashauri mpya na wilaya mpya. Lakini nimekuja hapa kushiriki ujenzi wa sekondari yetu hapo juu mara chungu nzima. Nilikuja hapa kwenye sherehe ya utalii, leo unakuja tena Mbamba Bay. Sasa unakuja, wakati ule nilikuwa natembea kwenye mawe makorongo, jana nimeteleza tu, nililala tu. Mbamba Bay oye! Dr. Magufuli oye! Mama Samia oye! Nataka niwaambie moja kati ya barabara zilizojengwa kwa kiwango hii hapa.